Awamu hii mtazamaji, tunaangazia jinsi ya kuandaa mpango wa biashara. Biashara zote nzuri zinahitaji mpangilio. Panga vyema na utatengeneza pesa zaidi. Mpangilio wa biashara unakufanya uangazie malengo yako makuu, unakutaarifu ulikotoka, umefikia wapi kwa sasa na ni wapi unahitaji kuenda kama biashara. Inaweza pia kukusaidia kupata mkopo kutoka benki. Inasaidia watu kukukopesha pesa na inawaeleza watu unataka biashara yako iwe vipi katika muda wa miaka 3 mpaka 5. Basi hatua ya kwanza ni muhtasari na maelezo ya biashara. Moja ya vitu vya kwanza unavyohitaji kufanya ni kuandika muhtasari wa biashara na maelezo. Hii itakusaidia wewe na wengine kuelewa nini unachotarajia kufanikisha. Kwanza, muhtasari wa biashara. Nini unataka kufanya? Wapi? Vipi? Kwa kiasi gani? Pili, maelezo ya biashara. Nini kinatokea leo? Nini kinaweza kutokea hapo mbeleni katika eneo lako? Unaweza kufanya nini? Unaweza kuifanya vipi? Kitatengeneza vipi pesa? Hatua ya pili, mpango wa uzalishaji. Hakikisha muda wote una kitu cha kuuza, kwa mfano ng'ombe wa maziwa. Kama una ng'ombe mmoja anayetoa maziwa, nini kitatokea kama akiwa mgonjwa? Mara nyingine ni vizuri kuwa na biashara zaidi ya moja. Jaribu kufuga kuku au kupanda mboga. Hatua ya tatu, mpango wa masoko. Angalia soko. Nini kinatokea katika soko kwa ajili ya biashara yako leo? Hatua muhimu ni kutambua mnunuzi kwa ajili ya zao lako, kuhakikisha unahudumia kuendana na mahitaji. Hii itahakikisha unapata rejesho katika uwekezaji wako. Je, kuna ushindani gani hapo? Kama una mshindani, unahitaji kufikiria jinsi unavyoweza kuwa tofauti na kutoa thamani nzuri kwa wateja wako. Utafanya nini kama mshindani akitokea? Zingatia hatua hizi nne zifuatazo: bei, bidhaa, ukuzaji na mahali. Uza kwa bei nzuri. Tambua kiasi majirani zako wanachouzia maziwa. Kama bei yako iko juu sana, watu hawatanunua maziwa yako. Kingine, bidhaa yako ni gani? Katika hili, je, maziwa ni safi na mabichi, yani hayajakaa? Kingine, watu wanajuaje kama unauza maziwa? Unahitaji kutangaza, labda bango, tangazo mlangoni, au hata kuwajulisha watu kanisani. Kingine hapa, wapi watu wanaweza kununua maziwa yako? Je, nyumbani kwako au kupitia mitandao ya kidijitali? Hatua ya nne, mpango wa kifedha. Uzalishaji na utafutaji masoko unagharimu pesa. Unahitaji kiasi gani cha fedha? Je, utahitaji mkopo? Una akiba ambazo unaweza kutumia? Utahitaji kuandaa bajeti. Panga bajeti yako kukopa, kuweka akiba, kuwa na pesa za kuendesha na kukuza biashara yako, na kiasi gani unaweza kujilipa. Hatua ya tano, mpango wa kuendesha biashara. Jinsi gani biashara itaendeshwa siku baada ya siku? Je, utahitaji watu wa kukusaidia? Je, utahitaji kufanyia ukarabati vifaa vyako? Na je, unahitaji usafiri? Hatua ya sita na ya mwisho, mkadirio wa hatari. Matatizo yanaweza kutokea wapi? Ni muhimu kuwaza kwa kina kuhusu hatari. Kwa mfano, utafanya nini kama mavuno ya mazao yako ni mabaya na kama ng'ombe wako akiwa mgonjwa au hata afe? Sisemi itakuwa hivyo, ila ni vyema kufanya hesabu zote hizo. Ni ndani ya Siri ya Mafanikio na tumeelewana, naamini.